Hello, habari ya jioni. Kuna jambo ambalo nataka nizungumze jioni ya leo. Ndugu yangu, dadangu, kuna watu ambao huja kwa maisha yako. They pretend to be your friends, yet they are destiny killers. Jiulize, what killed Abel? Ni ndugu yake, ndugu yake wa dhati ndiye aliyemuua. Abel hakuwa amefanya makosa yote, lakini Kaini alimuua nduguye. Sikiliza, mtu hakuchukii tu kwa sababu umefanya kosa ama wewe hujamfurahisha ama nini. Kuna watu ambao wanaona progress yako, wanakuchukia tu kwa sababu umefanikiwa kuliko wao. Binadamu ambao tunaishi sasa hivi wamejaa chuki, kinyongo, hawataki kuona mtu yote akisucceed. Sikiliza nikwambie, there are some friends of yours you think that they can support you when you need support, but they won't support you. Just ask yourself, jiulize, ni nani aliyemuua Abeli? Kaini ndugu yake. So mtu aje afike kiwango cha kuchukia, lazima awe amekuwa rafiki yako. Somebody cannot come from anywhere and akuja akuchukie kama hakujui. Yule rafiki yako ambaye amekaa na wewe, amekujua, ameona progress yako, ndiye anayekuchukia, ndiye ambaye hakutakii mema, hakutakii mazuri. So be wise, be kind when you are choosing friends. Angalia watu ambao unatembea nao, angalia watu ambao unasalimia. There are some people who are destiny killers. Kuna watu ambao wanakuonea wivu, hawezi taka usonge. Kuna watu ambao wakiona umepiga step fulani, they won't support you in any way. Watakuwa tu wanakuangalia na macho tu hivi, wanaona huyu ni fulani na fulani amefanya hivi. Hawawezi kusupport kwa namna yoyote. They are your friends. They view your status. They always see you. Some are even your church members. Great friends of yours, but they won't. You have their numbers, but they won't support you in anything, in any way. Wako na wivu ndani yao, kinyongo, hawataki usonge mbele. Wanaona ya kwamba unawapita. Ndugu yangu, sikiliza, katika haya maisha we are not in a race of competing. Christianity does not contain competing ama kupigania nini. Sisi sote tunatafuta ufalme wa Mwenyezi Mungu ndiposa tuweze kuwa huko mbinguni. Hatupo kujionyesha, wacha tuweze kusaidia kizazi cha sasa. Kindly friends, watch on people whom you socialize with. Those friends, kuna watu ambao utaona ni marafiki zako kabisa, but they won't support you in any way. They won't. You even tell them, please do this, but they can't do. So let's just learn to trust in God and everything shall be okay. Mungu awabariki sana, muwe na usiku mwema. Asanteni, nawapenda sana. Tunaye huyu Mungu, tunaye, tunaye